Timu ambayo ilienda kuitazama fainali ya kombe la shirikisho kule Algeria. Hapa tuko na Mboto Mbotonyo tayari wameshatua kwenye ardhi ya Tanzania, na hapa kinachoonekana ni bendera ya Tanzania na jezi ya Young Africans. Kwanza ongera kwenda kuitazama fainali ambayo ulitamani kuitazama muda wote ukiwa ugenini na Yanga kwa mpira ule.
Mimi kwanza nimefurahi sana, yaani ni kitu ambacho kwanza ni burudani, kwanza nimeenda ni historia pia, lakini hata mechi ile ya fainali ya kwanza ambayo tumecheza hapa, hata wana Simba pia nao walijitokeza kwenda kuangalia. Ni jambo la kihistoria, sio jambo tu la masiara masiara, ni historia kwamba kuna mtu mwingine hii imekuja kama ndoto na inawezekana ndio ikaondoka kama ndoto pia. Yeah.
Bana, nadhani umeitazama fainali kwa dakika zote 90. Unaizungumziaje hii Yanga ambayo kwenye misimu ambayo inakuja kila mmoja anatamani kuiona?
Ni jambo sio la kitoto, yaani kiuhalisia ni kwamba mimi nawaambia wananchi, nawaambia watu wote ni kwamba hii Yanga imejipanga kama vile wanavyosema tumejipanga, mwaka huu wataisoma, ndio hiyo.
Kuna fainali bado dhidi ya Azam. Timu imerejea kwenda kwenye fainali ya Azam. Unautazamaje pia huo mchezo?
Kabla ya fainali ya Azam pana mechi na Mbeya City. Yeah. Tunaanza sisi tunaangalia lililo usoni mwetu kwa wakati huo. Yeah. Tunaanza na Mbeya City, baada ya hapo tunakuja kucheza na Azam. Tumejipanga pia, tunajua Azam wazuri, Mbeya City wazuri, timu zote hizi mbili ni nzuri.
Unawaambiaje mashabiki ambao wapo hivi sasa nyumbani? Kuna wengine wanaona gele sana nyie kuja kupokelewa airport hapa.
Wasione gele, ni hali tu ambayo ipo kwamba leo hili linafanyika kwangu, kesho litafanyika kwako. Zamzam wanasema zamkago.
Lakini
Litatokea kwangu na litatokea kwako pia
inaonekana litatawala kwenu sana kwa miaka mingi kuliko kwa wengine.
kabisa, kwa sababu tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri, tuna viongozi wazuri, tuna kila sababu ya kujivunia.
Mboto, baada ya mchezo mama aliandika kauli kadhaa kwenye mtandao ya kijamii, lakini moja ya kauli aliyoandika ni kuwaalika Dar es Salaam Young Africans Ikulu kwenye dina. Hii nyinyi kama Yanga ina maana gani kwenu na inaashiria nini kwenu?
Kwanza hakuna da Young Africans. Hii naomba niiweke sawa. Sisi tunaitwa Young Africans, sio da Young Africa. Yeah. Young Africans tumefurahi kwa sababu kwanza kupata nafasi ya kusafiri, kuna Watanzania wengi, Watanzania milioni 61, sijui milioni 62. Lakini tumekwenda sisi watu 260. Lakini wakati huo huo tunatoka tena sisi watu 260 tunaenda tena kwenye dina na mama. Ni jambo pia la kujivunia kwa sababu ni Mungu tu ndo amepanga hivyo. Leo nakwenda mimi, kuna watu wengine walikuwa wakienda, mimi siendi. Kwa hiyo mimi leo ni zamu yangu, wale wenzangu leo hawaendi, zamu yangu mimi. Kesho itakuwa zamu ya mtu mwingine, mimi nitakosa tena kwenda, basi itakuwa ni hivyo.
Sisi tukushukuru sana.
Mimi nashukuru zaidi.
Asante sana.
Asante sana.